Bismillahirrahmanirrahim. Amani ya Mungu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote, zimfikie kila aliyetoa shahada. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia kunipa neema ya Uislamu na kusimama katika channel ya Sheikh Mwaipopo TV usiku huu. Tuko Dar es Salaam kwa saa za Afrika Mashariki ni saa 2 na dakika 12. Kwa saa za Afrika Mashariki ni saa 2 ya usiku na dakika 12, ni baada ya kutoka sala ya Isha katika misikiti mbalimbali. Ndugu zangu, leo tunaendelea na mwenendo wa vipindi vyetu, lakini kabla tujasema chochote, nimekuwa nikipigiwa simu katika vipindi vyetu mbalimbali. Napigiwa simu Kongo, Burundi, Rwanda na nchi jirani. Wallahi napigiwa na Wakristo. YouTube tunasema zinafika mbali na watu wana akili, wenye akili wasiokuwa na chuki, wanaona ukweli. Bahati nzuri alhamdulillah, katika simu yangu hapa leo toka asubuhi nimepigiwa simu na kijana wa Kikongomani kutoka nchi ya demokrasia watu wa Kongo, Uvira, anahitaji kusilimu. Kwa hiyo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Hii ni neema ya dawa, ni neema ya dawa. Na kama tulivyosema, dawa sio lazima tukaweke kwenye mikutano ya watu. Hii YouTube yetu tuna uhakika watu wataiona haki na wataifuata. Sasa kwa bahati nzuri ninakwenda sasa kumpigia simu huyu kijana wa Kongo kama alivyotoa ahadi, itakapofika saa 2 na muda huu tumpigie. Naomba tumsikilize kijana aeleze yeye mwenyewe alikuwa dhehebu gani. Hapa nafikiri simu inaita huyu kijana sasa, tuisikilize kwa umakini sana. Tungeweka video call, eti tuweke video call. Aha. Haya, tunampigia simu, atasema mwenyewe, atapokea. Kongole sijui yuko mbali. Naona anaita tu hapatikani huyo.
Arushe.
Habari yako Kongole?
Nzuri, salama kabisa.
Aise, wewe uko Kongo sehemu gani? Hebu tufahamishe umma, naona tuko live sasa kwenye YouTube yetu.
Mimi naishi Kongo, Uvira.
Unaishi Kongo Uvira.
Ndio.
Wewe unasali kanisa gani?
Mimi nimezaliwa katika nyumba ya wapagani, baba mpagani, mama Mkristo.
Baba pagani.
Mimi toka nazaliwa ndio, hana dini.
Hana dini baba. Ni kweli Wakongomani wengi ni mtihani, ni watu wa music tu nyinyi eh?
Shida sana.
Unajua mziki kidogo?
Mimi sijui mziki kwa sababu sijifahamishe na mambo yale.
Ah, okay. Ila mama ni Mkristo.
Mama ni Mkristo,
Anasali kanisa gani mama?
Mkatoliki.
Roman Catholic. Ubarikiwe sana. Sasa ndugu yangu Kongole, wewe umeniona mimi kwenye YouTube, sawa sawa?
Yeah. Yeah.
Na nani amekushawishi usilimu? Kuna mtu amekupa ile labda usilimu au kuna mtu amekushawishi? Hebu tueleze kwa ufupi, tuko ndani ya YouTube live. Halo? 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 Naona amekatika hapa, tunarudia tena kumpigia simu. Inaita, ndio kidogo mawasiliano mabovu. Inaita simu yake tena. Wewe mpaka kuamua kusilimu, nani amekushawishi?
Kwa kuamua kusilimu haina mtu amenishawishi, ila ni imani yangu yenyewe imenituma. Kwa sababu na rafiki yangu anaishi Bujumbura, anaitwa Ramadhani Rubunenwa.
Ni Muislamu.
Na umeniona wapi mimi kwenye YouTube mpaka ukaamua kusilimu na ukanifuata mimi nikusilimishe?
Kwenye YouTube nimeingia kwenye Google, nimekupata kabisa kwa sababu nimelomba nani ya Islamic, wamenionyesha hayo mambo yote ya Islamic hawa, sababu nikapata YouTube yako. Imenifanya mimi nifurahie dini sana.
Nimekufanya ufurahia baada ya kuzungumza, labda kitu gani kilikugusa ulivyoona kwenye YouTube?
Mashairi ya yani mashauri nilipata kwenye YouTube video yako yenyewe umehubiria.
Okay, basi sasa sikiliza ndugu yangu, Uislamu hautaki kuimba mziki, Uislamu hautaki uzinifu, Uislamu hautaki wizi, hautaki uongo, hautaki uuaji, hautaki chochote kibaya, unataka umfuate Mungu na mtume, sawa?
Ndio.
Na kuanzia sasa wewe ukisilimu, Mungu amekusamehe makosa yako yote ya mwanzo, umekuwa mpya, huna dhambi hata moja, sawa?
Asante. Ndio. Asante mzee.
Umekuwa huna dhambi kuanzia sasa hata moja. Ulikuwa sasa naomba unifuatishe mimi nitakavyosema na wewe useme, sawa?
Tatizo moja nayosema nataka nikuongeleshe.
Sasa nataka kwanza unifuatishe mimi ninavyosema, alafu tutaongea baadaye. Mtume anasema mtu anapotaka kusilimu afanyiwe haraka sana.
Ndio. Ishara.
Aya, nataka unifuatishe mimi, sawa?
Ndio.
Sema ashhadu
Ashhadu
Allah
alla
ilaha
ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
ana
Muhammadan
Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi,
na kutamka kwa ulimi,
Mungu ni mmoja
Mungu ni mmoja
na Muhammad ni mtume
na Muhammad ni mtume
na Yesu ni mtume, si Mungu wala mtoto wa Mungu.
na Yesu ni mtume, si Mungu wala mtoto wa Mungu.
Inshallah. Kuanzia sasa umekuwa Muislamu papa, kongole, sawa?
Asante, nashukuru Sheikh.
Sasa usishukuru tu ukakaa, nenda kwa shekhe msikiti wote ulioko karibu au msikiti ulioko mbali,
Ndio, ndio,
nenda umpe simu niongee naye hata kesho,
ndio.
umwambie nimesilimishwa na Mwaipopo kutoka Tanzania, Dar es Salaam.
Inshallah.
Ulikuwa unaitwa jina gani we mwanzo?
Patrick, jina langu mwanzo naitwa la jina la January.
Januari.
Ya
Januari nani?
Janu
Januari nani?
Mwamba.
Mwamba. Sasa unachagua jina gani bwana Januari Mwamba?
Jina za dini za Kiislamu huwa zinanipita, sijijue. Nimependa nipate hata jina ya Ukristo ya kanisa.
Haufai kuwa na jina la kanisa tena. Sasa umesilimu uwe na jina la kanisani tena. Kwa nini? Unatakiwa una jina la Kiislamu.
Ndio mambo hapo imenichanganya na inabidi nipate mafundisho mrefu zaidi.
Uislamu lazima upate mafundisho mrefu. Sawa?
Ndio, ndio,
Chagua, nakupa jina mimi, sawa?
ndio.
Utaitwa Abubakar. Sawa?
Asante sana.
Utaitwa nani?
Abubakari.
Na babako ni nani?
Baba yangu anaitwa na jina linanipita samani kidogo, nikumbushe.
Utaitwa Abu, au tukupe jina jepesi. Ete tukupe jina Ramazani, Ramazani.
Ramadhani.
Ramazani. Hiyo vipi Ramazani?
Bakari Ramadhani.
Au tukupe Isa?
Ramadhani natosha kwa sababu hiyo ni rafiki yangu wa karibu sana, naishi Bujumbura.
Basi utaitwa Ramadhani, nenda Bujumbura ukasome dini. Usiwe kilaza katika dini yetu, sawa?
Ndio.
Asante shehe.
Uende uje Tanzania tukusomeshe dini, ubaki Kongo, kokote kwenda ukasome dini, sawa?
Asante shehe.
Kuanzia leo umeshakuwa mpya, una dhambi, wewe ni mtu bien kabisa, sawa papa?
Mwenyezi Mungu akubariki.
Usizini tena, kama ulikuwa na kimada muache, usizini tena, umesikia?
Naacha kabisa hayo mambo na yatupilia mbali.
Na nguruwe usile, nguruwe si unamjua?
Huyo sile kabisa, huyo ananitia kichefuchefu hata kumuona.
Na bia ulikuwa unakunywa wewe. Bieri.
We.
Mwaka. Ulikuwa unatumia. Sasa
Nilikuwa natumia kidogo kidogo.
basi usiguse kabisa, usitumie, ni haramu, sawa?
Asante shehe.
Na mziki wa Koffi usicheze tena, wala usicheze mziki wa Fally Ipupa, sawa?
Yale mambo sijuzishaki nayo, hayanihusi, hiyo hayanibebagi muda, yale mambo ya muziki, filamu, hayanibebagi muda kabisa yale mambo yote.
Aya. Basi jambo zuri. Sasa umeshakuwa Muislamu ndugu yangu, nenda fasi ya msikiti, sawa eh?
Asante sana mzee, kila la heri na usiku njema.
Inshallah. Shukrani baba, Mungu akufanyie wepesi.
Asante.
Ndugu yangu Muislamu, wewe ni kijana wetu kutoka Kongo, tumeweza kumsilimisha baada ya kutuona na kutusikia kwenye chaneli yetu ya Sheikh Mwaipopo TV. Hiyo ni neema ya TV, ni neema kubwa ya TV. Mungu ampe umri mrefu, amjalie ajue dini. Kama alivyosema mama yake ni Mkristo Mromani Katoliki, babake ni mpagani. Jamani, tutoke tufanye kazi ya Mungu, tutoke tufanye kazi ya Mungu. Kongo watu hawana dini, dini iko lakini ni ndogo sana, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya maeneo mengi yana vita, ndio tunasema kila siku. Wakongomani, nchi ya Kongo katika nchi bora duniani, katika nchi tajiri, wallahi Kongo kama sio vita, basi Kongo ingekuwa ni nchi miongoni mwa nchi za Afrika tajiri, na watu wengi tungeenda kutafuta maisha Kongo, watu wengi wangeenda kutafuta uchumi Kongo. Lakini leo Kongo maskini ya Mungu, Wakongomani wote wamekimbia Kongo, wanakwenda kuuawa. Wakongomani wapigani, wanapigana nani? Wakongomani wanakwenda kuuawa. Uwao unajiita Umoja wa Mataifa, unaenda unauawa Kongo, unachukua madini. Manchi mengi anaenda na uawa Kongo, wanachukua madini. Sasa Wakongo wamebaki kama yatima, wamebaki kama yatima Kongole. Lazima sasa dunia isimame iwatetee, tuwatetee, tuwaombee dua Waislamu, Kongo ipate amani. Wakongomani ikishapata Kongo amani, tutakwenda tupeleke dini kwa uhuru zaidi, watu wasilimu, tujenge misikiti. Sasa hivi tunashindwa kwenda Kongo kwa sababu Kongo ni nchi ya vita, na sio kwamba Wakongomani wametaka vita, wanasababishiwa. Mali yao wa Kongo inawatia hatiani, wanauawa bure, maskini ya Mungu. Huo ndio ukweli. Wanauawa bure Wakongomani, hawana hatia yoyote maskini, hawajaenda kuiba cha mtu, hawajaenda kufanya ubaya kwa mtu, nchi yao, madhahabu yale madini na nini Mungu amewapa wao, lakini wazungu wanapeleka fitina kwenda kuwauanisha. Mungu aijalie Kongo, Mungu awajalie Wakongomani waione haki, waifate, waondokane na vita, waweze kusimamia nchi yao wao wenyewe inshallah. Ama watukufu wa Kiislamu, kwa kumalizia, nizungumzie leo maradhi kidogo kabisa machache kwa haraka haraka. Ndugu zangu, Mtume anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na mauti. Sasa kwa bahati nzuri mnisikilize, wale watu wenye ugonjwa wa kisukari, watu wenye ugonjwa wa pressure. Pressure ni ugonjwa mbaya sana, sukari ni ugonjwa mbaya sana. Wazungu wanasema high blood pressure, yani ndani ya mishipa yako ya kupitisha damu kuna kitu kinaitwa cholesterol, yani mafuta yamegandisha ile mishipa, damu haitembei. Kwa hiyo moyo unapopiga kusukuma damu, damu haiwajibiki kama inavyotakiwa. Ndio unasikia fulani ana pressure. Zile dawa unazokula Zinakwenda kuyayusha ile nini cholesterol ili damu ipite vizuri. Ni tatizo. Ni tatizo. Tunaposema sukari, mtu yote ambaye mtu ana sukari, ina maana kongosho yako haitemi insulin ya kutosha ili kwenda kuyayusha sukari inayoingia inayotokana na chakula ambayo ni wanga na kadhalika. Sukari yako inaongezeka, mwili wako unakosa nguvu, unakosa vitamin, immunity yako inakuwa chini zaidi, kila kilichoko ndani ya mwili wako kinaharibika kutokana na sukari. Hiyo nayo Mungu akijalia unapona bila wasiwasi. Kwa haraka ya moyo mpana, moyo unakuwa mpana mpana. Shehe, usikate tamaa, Mungu yuko, hujui Mungu atakutibia wapi. Tupigie simu yetu kwa namba yetu hiyo ya WhatsApp ukiwa nje, na tunasafirisha dawa zetu hata uwe wapi, zitakufikia duniani kokote. Wale watu wenye vidonda vya tumbo, inshallah biidhnillah tutakutumia hata uwe na vidonda vilivyojaa tumboni mpaka unajisaidia damu, kwa uwezo wa Mungu inshallah utapona. Acheni kuhangaika, mzungu haya maradhi hawezi. Narudisheni nyuma akili zenu na fikra zenu, watukufu wa Kiislamu. Hivi miaka 100 iliyopita nyuma, wazazi wetu walikuwa wanatibiwa na nini? Babu zetu walijitibu kwa kutumia nini? Miti shamba. Leo mtu ukimwambia mimi natibiwa, wewe muongo, ungekuwa tajiri. Hatutafuti utajiri, tunatafuta kuondolea watu matatizo. Pesa nitakayokuambia mimi unipe ni pesa ambayo ukienda hospitali ni ya kipimo tu, kipimo peke yake peke yake Tanzania cha kwenda kupima vidonda vya tumbo ni shilingi 400,000. 400,000 ni dola 150 au dola mpaka 200. Ukienda hospitali kwenda kupima full blood picture na upime cholesterol, sijui upime figo, yani ufanye check up kubwa, ni shilingi karibuni 500,000. Hivyo ni vipimo tu yatibiwa. Sasa mimi Sheikh Mwaipopo ninakupa dawa ya kuponesha kabisa. Uje tu kwa uhakika uniambie bana, mimi na moyo mpana, mimi na pressure, mimi na sukari, mimi na vidonda vya tumbo. Ukiniambia hilo tu, mimi nakwambia umepona. Na dozi yetu tunaitumia kwa mwezi mmoja na siku 15 au siku 10. Huwezi kupona magonjwa kwa tiba ya siku 2. Nisikudanganye. Niende jambo lingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani anatembea kwenye mishipa ya damu. Sawa eh? Shetani anatembea kwenye mishipa ya damu. Unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao Mungu amewaacha wapate mitihani ya mashetani na uchawi, na vile vile usipate shida. Dalili yake nitakueleza. Ni mtu kufukuzwa kazini bila sababu yoyote, kufanya kazi na watu wanakuchukia, kuto kupata kazi, kuto kupata pesa. Ukipata pesa hujui nakokwenda, ufanye wala maendeleo. Huo ni kulogwa, na watu wanalogwa na uchawi uko. Usikatae haja kufika, yakikufika utakubali. Na wallahi niwaeleze ukweli, kuna baadhi ya nchi zina husuda mbaya sana, zina maendeleo kweli, wana kila kitu kizuri, lakini kuna husuda mbaya sana hizo nchi. Hasadi imejaa, watu wanalogana ovyo. Yaani mtu yuko tayari kutoka nje na nchi yake akachukua uchawi aje aloge watu. Mtakwenda motoni, mtakwenda motoni. Sasa ukiona na hizo dalili, maradhi yasiyotibika, maumivu makali ya kichwa, unakuwa unasikia vitu vinatembea mwilini, na Mtume anasema shetani anatembea paka kwenye ngozi, kwenye damu, unaweza ukapata ugonjwa wa pressure. Kumbe hiyo pressure sio ya Mungu, ni ya shetani. Sukari sio ya Mungu, ya shetani. Kila ukila dawa haiponi, ukila dawa haishuki. Jaribu kwenda kwa watu wanaojua tiba hizo. Usiende kupiga ramli au kwa washirikina wewe. Acha mambo ya ukafiri. Utakwenda motoni bure. Utakwenda motoni.
Ila ninachokuasa tu, tupigie simu, kwa uwezo wa Mungu tutakusaidia. Wale watu wenye dalili hizo za kushindwa kufanya tendo la ndoa, nguvu zao za kiume zinavurugika kabisa kabisa, hawaoi wengine wanawake hawaolewi, akizaa mtoto anakufa. Watoto mwanzo walikuwa watu wazuri, baadaye watoto wanaharibika ghafla from nowhere. Ujue kwamba ni maradhi ya kishetani na ni maradhi ya kijini. Kwa angalia sana. Mimi nisema mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, comment na kushare. Sheikh Mwaipopo tupo, tunafanya huduma zetu vizuri, hazina makando kando yoyote wala ushirikina wala uchawi. Tutakupa dawa zetu, utakula na zitakusaidia. Mimi ni mhubiri wa dini na nahubiri dini na nahubiri tiba, vyote navifanya. Hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.